Karibisheni katika kipindi chetu cha maji yaliye masafi, na naamini ya kwamba kimekuwa baraka juu ya maisha yako. Na siku ya leo tunaendelesha ujumbe wetu kuhusu habari ya mwanzo, na naamini ya kwamba Mungu atakubariki zaidi. Kwa majina ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo kwa Free Area Home Center Nakuru. Basi tutaingia katika kitabu cha Matthew 19 verse 8. Hapo ndio tutaanzia siku hii ya leo. Neno la Mungu lina uhai ndani yake. Wakati tunapolifuatilia neno la Mungu, lina uwezo wa kutusaidia, lina uwezo wa kutupa njia, lina uwezo wa kufunga milango ya kishetani. Neno la Mungu lina uwezo wa kutuponya. Wakati tunalipokea neno la Mungu kwa njia ya imani, tuna uwezo wa kupokezwa. Katika Matthew 19 verse 8 inasema hivi, akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenyu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tunaona ya kwamba katika nyakati zile za kale, tunaona wana wa Israeli kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao ilifika mahali wakamsonga Musa zaidi, mpaka ikafika mahali Musa akabadilisha sheria, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu. Lakini neno la Mungu linasema tangia mwanzo haikuwa hivyo. Haikuwa watu waingie katika talaka katika ndoa, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wana wa Israeli wakamsababisha Musa akawaruhusu watu kutalaki waume zao ama wake zao. Na kwa sababu hiyo, siku hii ya leo tunaongea kuhusu habari ya mwanzo. Tunaona tangia mwanzo neno la Mungu huwa halibadiliki, na ni vizuri kuelewa ya kwamba msingi wa neno, wakati tunapoongea kuhusu habari ya neno, unaweka mwanzo wa kila kitu. Unajua kwamba katika maisha ya ndoa watu wastahili kutalakiana. Ni kwa sababu gani? Mungu hakukusudia hayo. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanaomba talaka moja na mwingine, tunaona ya kwamba walimlazimu mtumishi wa Mungu kufanya hivyo, lakini tangia mwanzo haikuwa imeruhusiwa. Katika kitabu cha Luka 24, Luka Mtakatifu 24 kuanzia mstari wake wa 47. Luka 24 mstari wake wa 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Injili haibadiliki. Kuanzia mwanzo Injili huwa inasalia vile vile mpaka mwisho. Injili ni toba. Mwanzo wa Injili ni toba. Maisha yako ukitaka mtembee pamoja na Mungu, kuanzia mwanzo hakikisha kwamba licha ya kwamba uko kwa maombi, anzia kutubu. Tangia mwanzo katika Yerusalemu, Injili ilianzia kwa njia ya toba. Tunaona hata Yohana Mbatizaji akiwa nyikani, yeye alihubiri Injili ya toba. Maana toba ndiyo mwanzo wa kumfikia Mungu. Hakuna vile ambavyo unaweza muendea Mungu pasipokuwa na toba na maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko. Na hiyo mara mingi tumeona ya kwamba kuna watu wengi ambayo huwa hata wanamuasi Mungu, lakini wakimuhitaji Mungu wanamuendea moja kwa moja pasipo kutangulia kutubu. Toba ndio ufunguo wa maisha ya kila mwanadamu. Ikiwa unamhitaji Mungu, basi tangulia kutubu kwa dhambi zako za kujua, usipojua, na kisha utaona Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Tunaona ya kwamba tangia mwanzo toba ndiyo ufunguo. Na hiyo tunaongea kuhusu habari ya mwanzo. Mwanzo wa kila kitu ni wa muhimu. Hauwezi ukaanzia jambo katikati likafanikiwa. Na ikiwa basi tutatembea pamoja na Mungu, ni lazima tuelewe yale mambo ambayo tunastahili kuyafanya mwanzo. Kuna watu wengi ambayo wametembea na Mungu, wengine wanafika kukata tamaa, wanaona ni kana kwamba Mungu hajibu, lakini ni kwa sababu mara mingi hatutumii kanuni ambazo zinastahili katika maisha ya imani. Yerusalemu tunaona ya kwamba tangia mwanzo lile jambo linafanyika ni kwa sababu ya nini? Ya toba. Injili haibadiliki, kuanzia mwanzo ni toba hadi mwisho. Na tukielewa hivyo basi Tuna uwezo wa kufuatilia mwanzo wetu, tusipoteze ule mwanzo wa imani. Na mwanzo wa imani tunaona ya kwamba unapitia kupitia katika njia ya toba. Katika kitabu cha Waibrania 3 mstari wake wa 14, tutasoma hapo tuone jinsi ambavyo Waibrania inatufahamisha. Tunafanyika washirika wa neno kwa kushikamana nalo kwa udhabiti hadi mwisho. Huwa tunafanyika washirika wa neno wakati tunashikamana na lile neno kwa udhabiti mpaka mwisho. Hiyo ni kumaanisha nini? Mara nyingi watu wengi wanadhani ya kwamba neno lina uwezo wa kuwaegemea, lakini neno la Mungu huwa linatuegemea wakati tunashikamana nalo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ndiposa ninasema ya kwamba tumeshuhudia watu wengi ambayo wanakata tamaa kwa maisha. Mtu anakuambia kwamba nimeokoka miaka 20, miaka 30, miaka 50, hata mwingine, lakini ukimchunguza yeye bado hajawahi anzia mwanzo wa yale mambo ambayo anamwaminia Mungu. Mara nyingi tunakimbia kujipatia haki na neno la Mungu badala tujue yale mambo ambayo ni ya msingi yaweze kutusaidia katika imani yetu. Katika Hebrews 3 verse 14 nasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hebu sikiza vile ambavyo neno la Mungu linasema. Huwa tunafanyika washirika wa neno. Kufanyika mshirika wa neno ni kumaanisha nini? Tuseme kwa mfano, maybe mimi ni mgonjwa, nitawezaje kuponywa? Ni lazima nielewe kanuni zile ambazo huwa zinatumika kupitia katika neno la Mungu. Nikishaelewa zile kanuni ambazo huwa zinatumika, basi nina uwezo wa kupokea ule uponyaji. Ni lazima tuzingatie sana mwanzo wa udhabiti wetu, jinsi ambavyo tunashikamana na hili neno. Ni lazima tuwe na imani na Mungu. Ni lazima tuwe na imani na neno la Mungu. Kama Waibrania, kitabu cha Waibrania 6 mstari wake wa 11, neno la Mungu linasema ya kwamba watu wote ambaye wanamuendea Mungu ni lazima waamini ya kwamba yupo na yeye huwa anapeana thawabu. Kwa sababu hiyo ni kumaanisha ya kwamba kama basi wewe uamini ya kwamba
Yupo na unahitaji thawabu, utaishi mahali pale, na Mungu hawezi akatekeleza mapenzi ya moyo wako ikiwa hautaanzia mwanzo wa kuamini ya kwamba yeye yupo. Watu wengi wamemwendea Mungu kwa njia hiyo. Unakuta hata mtu maybe amekuja kanisani anakuambia shida zake, lakini ukimguzia kuhusu habari ya wokovu, ukimguzia kuhusu habari ya ushikamano katikati yake ama ushirika wake na Mungu, unaona hapo ikifika hapo ana sita sita. Lakini kwa sababu amehisi ama amesikia kwamba kuna neema ambayo inasaidia watu wa Mungu, yeye anahitaji tu mahali hapo panaitwa neema,
lakini hahitaji mwanzo wa ile neema. Kwa sababu hiyo neno la Mungu limesema, kwa maana tukiwa washirika wa Kristo, kama tukishikamana na mwanzo wa udhabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Ni vizuri niwajulishe wapendwa siku hii ya leo, wewe ambaye unatafuta Mungu kwa njia moja ama nyingine, hebu tafuta Mungu kuanzia mwanzo. Usiwe Mkristo ambaye huwa unakimbilia mambo pasipo kuangalia msingi. Na nipoza unaona ya kwamba kanisani kumekuwa na shida, Wakristo ndio wako na shida hata kuliko watu wa dunia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya zile kanuni ambazo tumepewa kupitia kwa neno la Mungu. Mara mingi huwa hatufuatilii. Tunahitaji tu huyu Mungu, lakini hatuhitaji mwanzo wa toba. Tunamhitaji Mungu, bado tungali tunafanya maasi ama tunafanya dhambi, na bado tunahitaji kupokea kutokana na huyu Mungu. Basi ili tufanyike washirika wa hili neno, na kuwa mshirika wa neno ni kumaanisha kwamba litakuegemea kwa hali zako zote. Ni lazima uwafuatilie hili neno tangia mwanzo. Neno la Mungu linasema nini katika ile eneo ambalo unamhitaji Mungu? Useme kwa mfano, mara nyingi watu wanamhitaji Mungu katika eneo la fedha, pengine umelemewa kimaisha, lakini kanuni ya wewe kupokea kutoka kwa Mungu inaongea kuhusu habari ya mwanzo wa wewe kuwa mwaminifu na zile vitu vichache ambavyo Mungu amekukarimia.
Na kwa sababu hiyo wewe unawezekana ukapuuza hilo neno, lakini unahitaji mbele za Mungu. Unasema ya kwamba Mungu nataka uniinue, naye mbingu linasema ya kwamba mwanzo wa kuinuliwa ni wewe uwe mwaminifu katika vile vichache ambavyo Mungu amekukarimia. Unaona ya kwamba tunatofautiana na mbingu, vile ambavyo mbingu linahitaji na yale mambo ambayo sisi tunahitaji ni kwa sababu ya kutofuata zile kanuni ambazo zimewekwa za neno la Mungu. Wapendwa, siku hii ya leo ninajua kwamba kila mmoja anahitaji, kila mmoja ana dua ambaye anamuomba Mungu, lakini usikimbie kumuomba Bwana pasipo kuelewa ni nini kinanihitaji kwanza kabla sijafikisha mahitaji yangu. Tunaona hata ombi ambalo Yesu amewafundisha wanafunzi wake kuomba katika Mathayo 6 kuanzia mstari wake wa 9. Yesu hakutangulisha watu waombe riziki ya kila siku. Ukiangalia riziki ni kama ni jambo la nne ambalo Yesu alikuwa anazungumzia. Lakini hata tukienda mbele za Mungu siku hii ya leo, unaona watu wengi, watu wanakimbisha mahitaji yao mbele za Mungu. Lakini kuna mwanzo ambaye Mungu anahitaji. Tukianzia udhabiti pale wa neno la Mungu kuanzia mwanzo, basi nataka kukuhakikishia mpendwa, utapokea thawabu kutoka kwa meza ya Mungu. Mungu anaenda kukupa jawabu. Mungu anaenda kutimiliza kile ambacho amesema. Wewe mfuate Mungu na uanzie pale mwanzo, kana kwamba mwanzo ina gharama zake. Usiogope kulipa gharama, maana zile gharama pia ni mojawapo ya kuonyesha Mungu, yani ule uhakika ama hakikisho ya kwamba wewe unamjua na unamtamani kwa kiwango kile. Basi tushikamane na hili neno tangia mwanzo na litaleta jawabu kwa maisha yetu. Na hilo jambo kwangu ninalibeba kwa uzito sana, maana nimekutana na Wakristo wengi ambayo wanamtafuta Mungu, lakini wanasema ya kwamba Apostle, tumekimbia huku, tumeenda kule. Lakini ukihoji huyo mtu kuhusu habari hata msingi wake wa imani, unaona watu wengi hata hawana msingi wa imani. Na huo ndio mwanzo wa Mungu kuanzia kuvutiwa kwa maisha yako. Na basi wanamuhitaji Mungu. Itakuwa ni vigumu sana wewe mtu wa Mungu kupokea kutoka kwa Mungu. Na wacha nikupatie taarifa njema, ni ya kwamba Mungu huyu ambaye tunataja jina lake, yeye ni zaidi ya vile ambavyo tunalitaja. Kwa hivyo yeye ana uwezo wa kutimiza kile ambacho unahitaji ikiwa utaangazia udhabiti tangia mwanzo, atajibu maombi yako. Katika neno la Bwana katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 17 mstari wake wa 9. Tena nitawaangazia watu wangu Israeli mahali, nami nitawapa wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo mwanzo. Tunaona Mungu bado anaangazia ya kwamba licha ya kwamba hata wakati mwingine tunaweza kuwa tumetoka katika wema wa Mungu, wakati mwingine tunaweza kuwa wengine wamepokezwa na baraka na Mungu na kisha baadaye ikafika mahali zile baraka zikawaponyoka. Lakini wakati tunapoenda kumulilia Mungu, tunaona Mungu bado anaturejesha pale mwanzo. Mungu huwa haanzii mambo katikati. Wapendwa, Mungu huwa haanzii mambo katikati. Yeye huwa anatangulia kurejesha watu tena pale mwanzo, hata kama mlitembea na Mungu kiwango gani. Na ndiposa unaona ya kwamba watu wengi wana historia za kujirudia rudia kwa maisha yao, ya kwamba tuliombaga, tulihubiri, tulifanya, na hiyo yote hiyo ni kumaanisha kwamba huyo mtu alikuwa amerudi nyuma. Ukisikia mtu anakuambia miaka ya 70 tulikuwa tunaomba, kwa nini leo haombi? Na wakati atamrudia Mungu, huyo mtu Mungu huwa anamrudisha pale pale mwanzo wa udhabiti wa yeye pamoja na Mungu. Mungu wetu yeye huwa anaangalia mwanzo zaidi. Wapendwa, usidhani ya kwamba Mungu atakuja kuingilia hiyo shida yako katikati vile ambavyo unaiona. Yeye huwa anarudisha mtu pale mwanzo. Anasema ya kwamba ndio mlikuwa watu ambaye mnaurithi, mlikuwa watu ambao mumeinuliwa, mlikuwa watu ambao mumebarikiwa. Sasa nitarejea tena nije niwarejeshe mwanzo wenu, na ile mji ambaye nitawapatia, basi maadui zenu hawatakuwa na uwezo wa kuwaondoa tena. Bwana ainuliwe.
Kwa sababu hiyo, wapendwa, nataka kusema ya kwamba huyu Mungu tukimuelewa vile ambavyo anafanya kazi, hakuna vile ambavyo tutapoteza katika ufalme wa Mungu. Ukielewa Mungu vile ambavyo anafanya kazi, hautanugunika, hautakaa hapo ukisema ya kwamba nimeombewa na huyu mchungaji, nimeombewa na yule. Wewe nitakurejesha mwanzo. Wewe mahali ambako ulipoteza kusudi lako na Mungu ni wapi? Ni wapi ambapo ulipotezea mawasiliano yako na Mungu? Wakati unapomrudia na yeye anasema ya kwamba nitakurejesha, ndio, lakini tutarudi pale mwanzo, mahali tulianzia na wewe, mahali ulipotelea, mahali uliachia njia. Watu wengi hata wana huduma wamejaribu kutorokea huduma zao. Tunaona Yona alijaribu kutorokea kusudi la Mungu, lakini Mungu alimrejesha tu pale pale ambako Mungu alihitaji. Alisababisha mambo yakafanyika, hata watu wakapoteza vitu vya dhamana, lakini haikuwa na mkato. Wakati amekubali, alirushwa na akaanguka ndani ya tumbo ya nyangume, na mwisho akarudishwa pale pale Mungu alikusudia. Wapendwa, usitafute njia ya mkato. Anzia na Mungu kuanzia mwanzo. Ukianzia na Mungu mwanzo, utaona jinsi ambavyo Mungu ni mwema kwa maisha yako. Mungu hawezi akakuachilia. Tunaona hapa Israeli, hawa ndio wametoka katika wema wa Mungu. Na kila wakati ukitoka nje ya wema wa Bwana, mara nyingi kile ambacho huwa kinafanyika, Mungu huwa anakuondokea. Na wakati unaondokewa na Mungu, huwa unaanzia kurudi nyuma. Aidha hawezi ukajua kwa wakati wa kwanza, yawezekana ni raha unafanya, hautaelewa, lakini dakika ya mwisho ukijikuta katika ile utelezi, njia ya utelezi ama njia ya giza, sasa unagutuka ya kwamba nimeingia katika njia ya giza. Unapomrudia Mungu, anasema na wewe kama vile anasema na wana wa Israeli. Tena itawaangazia watu wangu Israeli mahali, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo mwanzo. Mungu anahitaji kila mmoja awe na sehemu katika ufalme wake. Mungu anatuhitaji zaidi. Na mara nyingi huwa nasema hivi, wakati mwingi watu huwa wanasema wanamuhitaji Mungu kwa maisha yao. Kila mtu anasema, oh, Mungu ninakuhitaji, lakini ukweli Mungu anapatikana kila wakati. Kile ambacho huwa tunafanya ni kuelewa zile kanuni ambazo zina uwezo wa kutusaidia. Ukielewa ile kanuni ambayo itakusaidia katika neno la Mungu, basi na uweze kutimiza, basi neno la Mungu litakuegemea. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi umetoka kwa msingi gani. Ukimwacha Mungu umrudie, yeye anakurejesha pale pale mwanzo, na baadaye unaona baraka za Mungu zinaandamana pamoja na wewe. Katika kitabu cha Methali, Methali 8 mstari wake wa 22 mpaka 24. Kitabu cha Methali 8 mstari wake wa 22 hadi 24. Mpango wako kwa Mungu, kuhusu habari ya mpango wangu kwa Mungu ama wako. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yangu, kabla ya matendo yake ya kale. Sikiliza, huyu Mungu ambaye tunatumikia alikuweko tangia mwanzo wa mipangilio yote ya maisha yako. Kabla wewe hujaanzia na Mungu, yeye alikuweko. Na katika mipangilio yako yote, Mungu huwa anajihusisha kuanzia mwanzo. Na nipoza siku hii ya leo wapendwa, unapozingatia mwanzo wako na ukae katika ule mwanzo kwa njia ya udhabiti vile tumeona kwa neno la Mungu, maisha yako yatakuwa na mabadiliko. Maisha yako hautahangaika, hautateseka. Watu wengi tulianzia nao katika imani, lakini unaona ya kwamba unapomwambia kwamba ni vizuri kusimama kila wakati, yeye unaona ya kwamba ana njia zake anataka kupitia kupitia, lakini mwisho huwa wanaishi wakinugunika. Wengine wanateta, wanakuuliza wewe mtumishi wa Mungu umefanya nini ili kufanikiwa hata katika huduma? Lakini wewe unamwambia mimi sijawahi wacha udhabiti wa mwanzo wa imani yangu. Nimefuatilia ule mwanzo na yale maagano ambayo nilimwahidia Mungu wangu, ninayafuatilia usiku na mchana. Ndiposa unaona Mungu anazidi kuandamana pamoja na mimi usiku na mchana.
Maana ninajua ya kwamba sio kwa sema ni kama tunaenda tuna register kwa Mungu alafu kisha una withdraw, alafu unajidanganya kwa mawazo yako, bado ungalipo katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, wapendwa, haufanyi kazi hivyo. Mungu anaangalia mwanzo wa udhabiti wetu. Neno la Mungu linasema nini katika mstari wake wa 24? Nalitukuka toka milele, tangu awali kabla haijaweko dunia. Mungu anaongea kuhusu habari ya ukuu wake kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Na yeye Mungu anaongea kuhusu habari ya mwanzo. Kwa nini? Anahitaji sisi kama watoto wake tukazingatia sana udhabiti wa mwanzo, tumfuatilie Mungu kama vile tuliahidiana na yeye, na yeye ni mwaminifu. Yeye sio kama mwanadamu adanganye, atakuja na kutimiza yale makusudio ama matamanio ya moyo wako mpendwa. Angalia mwanzo, uliahidiana na Mungu nini? Je, umefika mahali umegairi? Na unapogairi, unapomrejelea Mungu tena, neno la Mungu linasema utarejeshwa tena katika mwanzo. Wapendwa, tunastahili kuwa na mtiririko wa kumfuata Mungu. Tunastahili kuwa na ule mfululizo wa kumfuata Mungu. Maana ukimfuata Mungu kisha uanzie kurejea nyuma, ukirejea kwa Mungu, yeye huwa anasema mwanzo, tutarejea pale pale mahali uliachia. Watu wengi wamepewa karama na Mungu, watu wengi wamepewa mwito, wengine wameitwa na njia tofauti tofauti, lakini unakuta ya kwamba huwa wanatumika mwaka moja, miaka miwili wako nje, wanaporejea wanarejea mwanzo tena. Wapendwa, ninakuombea neema ya kuendelea bila kusitasita kwa imani. Ninakuombea neema siku hii ya leo ya kusimamia imani yako pasipo kusitasita barabarani, maana Mungu hahitaji Wakristo ambayo wanaenda wakisita. Hata Paulo anasema sisi hatuko miongoni mwa wale wasitao, tuko miongoni mwa wale waweze kutusaidia katika imani yetu. Watu wale ambao huwa wanasitasita barabarani, Mungu huwa hafurahishwi pamoja na wao. Bwana ainuliwe. So tutasoma andiko moja basi tukimalizia. Andiko moja katika kitabu cha Kolosai, kitabu cha Wakolosai, alafu kisha tutaweza kuomba pamoja na wewe. 1:18. 1:18 inasema hivi Wakolosai: naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katikati ya wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Tunaona ya kwamba huyu ni Yesu mwana wa Daudi, ya kwamba amekuweko tangia mwanzo. Hata katika mauti ameamua kuwa mtangulizi wa kwanza, ni kwa sababu ya ufufuo wa watakatifu. Wapendwa, siku hii ya leo nataka kusema ya kwamba shikamana na udhabiti wako tangia mwanzo wa imani. Usiwe Mkristo yule ambaye hana msimamo kwa imani. Simamia imani yako tangia mwanzo. Simamia maono yako tangia mwanzo. Simamia familia yako tangia mwanzo. Yale maagano ambayo ulifanya ya mwanzo, hayo ndio huwa yanaweka maagano ya kiungu katika maisha ya mwanadamu. Basi nataka kusema ya kwamba Mungu amani ya kubariki zaidi katika kipindi chetu. Ninaamini ya kwamba Bwana atazidi kukuinua, atazidi kunena na moyo wako, nawe ukimpa Mungu moyo wako atazidi kukubariki. Nataka kuomba pamoja na wewe. Baba wa mbinguni mwingi wa rehema, ninaombea mtazamaji wangu siku hii ya leo, mahali popote, mahali anatazama, natangaza neema ya udhabiti wa mwanzo mpaka mwisho. Shikamana na huyo ndugu, huyo dada, huyo kijana na huyo msichana. Wengine ni vijana wanadhani hawawezi wakasimama. Natangaza ya kwamba inawezekana. Bwana uwaponye na uwakomboe na uwabariki kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa sababu umetenda, na ni kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba hata tunakushukuru. Yule ambaye yuko hapo unataka kumpokea Kristo, basi ningetaka urudie ombi hili nyuma yangu, na naamini ya kwamba utabarikiwa na Bwana. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako, naomba kuokolewa na hata kudumishwa na wewe. Nisaidie kutembea kwa njia ya imani na kwa njia ya mwanzo na udhabiti mwingi mpaka mwisho wa imani yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunidumisha. Shalom. Bwana awabariki sana, Bwana awatendee mema. Basi tuko Free Area Home Center na tunawakaribisha. In case kama unahitaji kufuatilia mtumishi wa Bwana, unaweza chukua namba ya mtumishi wa Mungu mfuatilie 0720 55 19 30. Shalom. Bwana awabariki tena mpaka wakati huo mwingine tutakutana kwa kipindi cha Maji Yenye mto wa maji masafi. Bwana amewabariki.